Asalamu alaikum, ni wakati mwingine tena ambapo kwamba tunakuja kupanda katika daluga la Kiswahili. Katika kipindi ambacho kwamba kilipita, tuliweza kuona jinsi gani Kiswahili kilivyokuja hapa nchini Kenya. Tulikuwa na mahojiano ya moja kwa moja na Profesa Ali Nur na akaweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na Kiswahili. Hiyo ilikuwa ni muktadha wa Kiswahili kiuhalisia. Sasa leo tunakuja kuangazia kuhusu Kiswahili kimantiki ama jinsi gani mwanafunzi atakavyoitumia katika mtihani wake. Hivyo basi, hii ni sehemu ya pili ya asasi ama asili ya Kiswahili. Kiswahili ni nini? Kwa wale wote ambao kwamba wamejifundisha shule wanajua kwamba Kiswahili ni mchanganyiko wa lugha, mchanganyiko wa lugha baina ya lugha za Kibantu, Kiswahili na lugha nyingine nyingi. Kimukhtasari, naweza nikakwambia tu kwamba Kibantu imechukua takriban, Bantu imechukua takriban 35% ya misamiati yote ya Kiswahili. Alafu Arabic ikaja ikachukua 30%, 30%. Lugha nyingine ama Kiingereza pia ina mchango wake hapo, ikachukua 10% na other languages zikachukua 5% of the remainder. Ni kwa nini nimeleta haya yote? Ni kwa sababu Kiswahili imezaliwa kutokamana na mwingiliano ama mchanganyiko wa lugha ambazo kwamba ama watu ambao kwamba walikuwepo maeneo ya pwani wakati ule, wakati wa biashara Waarabu walipotembelea Afrika Mashariki. Baada ya kuijua Kiswahili kiundani, basi leo nataka nikufundishe basic aina ya Kiswahili ama branches of Kiswahili. Branches of Kiswahili imegawanyika katika sehemu tatu kuu ambazo kwamba ni branches. Unaweza zoom kidogo tuweze kuona. Kuna fasihi. Fasihi kwa Kiingereza tunaita literature. Kuna isimu jamii. Isimu jamii. Isimu jamii kwa lugha ya Kiingereza tunaita social linguistics.
Ikakibishi ndo ionekane.
Na pia kuna namba 3, sarufi. Sarufi ambayo kwamba kwa Kiingereza tunaita grammar. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kimukhtasari tutaweza kuelezea kila mojawapo hapa, lakini katika vipindi ambavyo kwamba vitakuja tutaweza kuelezea kwa kina kila mojawapo. Tuanze na fasihi, literature. Fasihi ni nini? Ni sanaa ya lugha, sanaa ya lugha. Hiyo ndio maana ya fasihi. Kuna fasihi andishi na fasihi simulizi. Hiyo ni vitengo viwili vya fasihi. Hiyo tutakuja kuelezea muda mwafaka ukiwadia. Na kwenye isimu ni aina gani kuna uwiano baina ya lugha fulani na mazingira yake. Ndio hapo tutakuja tunapata sajili ya biashara, tunakuja tunapata sajili ya bunge, sajili ya kila kitu. Hiyo yote inatokana na isimu jamii. Twende kwenye sarufi. Sarufi ni grammar, just from the word grammar. Kuna zile nomino, viwakilishi, vivumishi, pronouns, nouns, adverbs, adjectives. Hizo zote tutakuja kuzielezea kwa kina katika kipindi ambacho kwamba kinafuata, katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo kwamba vinafuata. Kabla sijasahau, sarufi Tuliweza kuanza nayo katika vipindi vyetu vya nyuma, ambapo kwamba tulielezea kuhusu nomino kiujumla, tukaelezea kuhusu vitenzi, viwakilishi, vivumishi, vielezi na mambo mengine kama hayo. Natumahi tumeelewana mpaka hapo. Sasa twende moja kwa moja kwa yale mambo ambayo kwamba yanaathiri ukuaji wa Kiswahili, ama Kiswahili kilikuja kikawa kivipi, ama kilikuja kikawaje? Najua kila kitu lazima kiwe katika maisha kinaanza na mwanzo, na mwanzo wa Kiswahili ulikuwa ni upi? Hebu tuangalie mwanzo wa Kiswahili ulikuwa ni upi. Tafadhali sister, lete ama hata tunaweza tumia tu pia hii bado. Kuja nisaidie kushika hapa. Nasibu kuja nisaidie. Faster. Ndani zaidi. Sasa katika mambo ambayo kwamba yanaathiri ukuaji wa Kiswahili, mambo yanayoathiri ukuaji wa Kiswahili. Jambo la kwanza ambalo kwamba limefanya Kiswahili kikaweza kukua na kikawa jinsi ambavyo kwamba kilivyo hivi sasa. Ya kwanza, kimetumika kama lugha ya taifa kwa baadhi ya nchi. Kimefanywa kuwa kama lugha ya taifa. Mfano, Tanzania wanakitumia kama lugha ya taifa. Kenya pia inakitumia Kiswahili kama lugha ya taifa, na hiyo basi kuifanya Kiswahili ama kuipatia nguvu Kiswahili ya kuendelea kuongezeka ama kukua zaidi na hata zaidi. Jambo la pili ambalo kwamba limefanya Kiswahili kikaendelea kukuwepo ni kubuniwa kwa taasisi mbalimbali ambazo kwamba zinachunguza ili kuendeleza Kiswahili. Mfano, kuna kipindi ambacho kwamba kinaendelea katika Star Times Swahili ambayo kwamba huwa inaitwa Kiswahili Kilivyopelekwa China. Hiyo ni moja baadhi ya taasisi ambazo kwamba zinatumika kuendeleza, yani kufanya utafiti jinsi gani wataweza kuboresha Kiswahili na kuifanya iwe nzuri zaidi. Nambari ya tatu, jambo ambalo kwamba linafanya Kiswahili iendelee kupaa ama kuendelea kuenea zaidi, inafundishwa katika muktadha wa elimu. Siku hizi Kiswahili kinatumika kufundishia watoto shuleni, na pia tunaweza kuipata katika taasisi mbalimbali kama vyuo vikuu. Bado kuna watu ambao kwamba wanasoma Kiswahili, wengine wanasomea ili wawe ndio kwaje wawe kuwa walimu wa Kiswahili na mambo mengine kama hayo. Hivyo ndivyo Kiswahili kinavyoendelea kuendelea zaidi. Media ama vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimechangia sana katika kuenea kwa Kiswahili. Mfano, saa hizi unapata saa 1 usiku ikifika, KTN News, Citizen, NTV, wewe zitaje zote zinaeleza taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Usisahau pia na Radio Citizen. Tukikuja kwenye pia katika maandishi ya magazeti, tunaona pia kuna Taifa Leo. Hapa ni nchini Kenya. Pia Tanzania wanakitumia Kiswahili hivyo hivyo, na pia na mambo mengine mengi. Hiyo pia imechangia, imekuwa mojawapo ya kufanya Kiswahili kuendelea kuwa kama jinsi ilivyokuwa. Nambari ya tano, inatumika katika sanaa. Inatumika katika sanaa. Waimbaji wamekuja na nyimbo mbalimbali, anachukua anaweka wa sawa. Hii ni moja kati ya nyimbo ambazo kwamba ni za Diamond Platnumz ametumia, na imetumika sana katika kueneza Kiswahili. Hivyo basi kufikia mahala hawa wasanii wanaenda Hatua zaidi na kuchukua methali nyingi zaidi wakitumia utunzi wao katika lugha ya Kiswahili. Nampongeza sana Plat Simba. Kufikia hapo, haya yamekuwa ni mambo yanayochangia ukuaji, mambo yanayochangia ukuaji wa Kiswahili, mambo yanayochangia ukuaji wa Kiswahili. Kimukhtasari, haya yamekuwa ni mambo matano na huenda yakawa ni zaidi ya matano, lakini kulingana na muda ama wakati tuachie kwa hapo. Upinzani mkubwa kutoka kwa lugha nyingine. Saa hizi mfano mathalan, kwa kuwa tumeweza kuelezea mambo ambayo kwamba yanafanya Kiswahili kiwe ama kizidi kupaa na kushamiri katika upeo wa dunia, pia kuna zile changamoto ambazo kwamba zinafanya Kiswahili kisiweze kuwa kama inavyotakiwa kuwa ikilinganishwa na lugha zingine hapa duniani. Jambo la kwanza ambalo kwamba linafanya Kiswahili kisiweze kuwa kufikia kiwango cha kimataifa ni hii Sheng. Sana sana hapa nchini Kenya na hasa zaidi Nairobi, vijana wengi wameona ni aula zaidi waweze kuitumia Sheng kuliko kuitumia Kiswahili. Mfano, mtu ana aula zaidi aweze kumuita mtu madhe ama buda badala ya kumuita baba au mama. Sheng ndilo jambo la kwanza la msingi ambalo kwamba limechangia kudorora kwa Kiswahili. Jambo la pili ambalo kwamba limechangia kudorora kwa Kiswahili ni utafiti duni. Mpaka sasa hatuna watafiti wazuri ambao kwamba wameteuliwa ama wamebuniwa ili kuweza kufanya utafiti wa kukiboresha Kiswahili kufikia upeo wa kimataifa ikilinganishwa na Kiingereza, Kifaransa na lugha zingine hapa duniani. Jambo la tatu ambalo kwamba linachangia kudorora kwa Kiswahili ni upinzani mkubwa kutoka kwa lugha nyingine. Sote tunajua kuna upinzani mkubwa Kiswahili ikilinganishwa na lugha zingine. Hata Kenya ni mfano mzuri, tuna lugha mbili za taifa, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Ya Kiingereza inaipatia upinzani lugha ya Kiswahili. Pia Uganda ni vivyo hivyo, Kiswahili na Kizungu na Luganda. Sasa tunaona hapo Kiswahili sio peke yake, hivyo basi inaipatia changamoto kuwa na kuzidi kusambaa kufikia upeo wa kimataifa. Nambari ya nne ni unasibishaji wa ugaidi. Sote tunafahamu kwamba ni Waarabu ndio walioleta Kiswahili na Waarabu wananasibishwa na Uislamu, na wengi wetu hapa tunaona kwamba kila tunapomuona Muislamu amevaa kanzu, basi tunamshuku kwamba yeye ni gaidi, jambo ambalo kwamba sio kweli. Hivyo basi inafanya baadhi ya watu kuweza kuinasibisha Kiswahili na ugaidi, na hivyo basi kuifanya kuendelea kudorora zaidi, kwa kuwa watu wengi hawataki kujinasibisha na Kiswahili kwa kuwa inanasibishwa na ugaidi. Pia kuna madharau ndani yake. Mtu anaona ai, mtoto wangu akijua Kiswahili itampeleka wapi? Afadhali ajue Kizungu bonjour ama Kifaransa ama Kijerumani. Hivyo basi kuidharau Kiswahili. Jambo la sita ambalo kwamba linachangia kudorora kwa Kiswahili ni kucheleweshwa kwa sera za kulinda Kiswahili. Watu wengi sana ama serikali nyingi hapa duniani ama serikali nyingi za East Africa hazijaweka sheria madhubuti za kulinda Kiswahili kama ilivyo katika nchi zingine ikilinganishwa na lugha zao. Mfano, huko England, Queen ameteuliwa rasmi kuwa mlinzi wa Kiingereza, lakini hapa nchini East Africa hakuna mtu ambaye kwamba ameteuliwa ama sheria ambazo kwamba zimeteuliwa madhubuti ili kuweza kuilinda Kiswahili. Natumai kufikia hapo tumeweza kuelezea kimukhtasari Kiswahili sehemu ya pili, Jinsi gani ambapo kwamba ilitoka ama mahali Kiswahili ilipotokea na ikaweza kufikia mpaka upeo wa kimataifa. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi letu la Kiswahili. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika kipindi ambacho kwamba kitapita tutaweza kuelezea mambo mengine ama mambo mengine ambayo kwamba yananasibishwa na Kiswahili. Kumbuka hapo mwanzo tuliweza kuelezea Kiswahili imegawanyika katika vipengele vitatu vikuu: sarufi, isimu jamii, na fasihi. Kwa sasa tumemaliza sarufi, tukaelezea nomino, viwakilishi, vihusishi, vihisishi na hayo mengine mengi. Ningependa Maulana akiridhia tuweze kuangalia pia isimu jamii na fasihi. Sina la ziada, nimekuwa wako Musa Idi Muhammad na Mhenga Musa Online TV inaendelea kuwepo hapa. Cha muhimu zaidi, tunaweza kunasihi uweze kutusaidia katika kulike, kusubscribe na kushare. Wewe ndiyo nguvu yetu na wewe ndiyo silaha yetu. Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vya Mhenga Musa Online TV ambavyo kwamba vinaendelea. Maasalam.